Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kuja karibu kwa mwanachama wetu, maana ni channel fulani ambayo tunaidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo wale ambao watakaoendelea kupata habari zetu ni wale ambao watakaobonyeza neno lililoandikwa subscribe. Vile vile unaweza kutana on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana kadri tutakapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu. Yes, bana, moja story ambazo zina make headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ni juu ya star nguli mkongwe legend. Hapa namzungumzia 20%. Bana, 20% ni msanii ambaye alifanya poa sana siku za nyuma na ni msanii ambaye alifanya makubwa sana na kuheshimisha mziki wetu wa Tanzania, especially kwenye tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye alikuwa anafanya poa sana kwa vibao mbalimbali ambavyo watu wengi walikuwa wanapendezwa juu ya maudhui yake. Ukiachana na hilo, unaambiwa kwamba moja wa wasanii ambao walikuwa wanatengeneza maudhui ya kuelimisha ni bwana mkubwa 20%. Kwa hiyo ukitaja top 10 ya wasanii ambao wanatoa nyimbo kwa ajili ya kuelimisha, bana, huwezi kumwacha ndugu yetu 20%. Lakini kulikuwa na story ambazo zinazungumzwa juu ya maisha ya bwana mkubwa 20%. Imeonekana kwamba ni mtu ambaye anaishi maisha magumu sana hivi sasa, amekuwa ni mtu wa kuhangaika na kutangatanga sana. Kitu cha kushangaza zaidi ni kwamba hata nyumba ya kukaa hana. Imekuwa ni mtu ambaye amepanga kwenye chumba ambacho for sure juzi kati tulipokea ripoti ambayo ilipotiwa na kuelezwa kwamba bwana mkubwa 20% alishindwa kulipa hata kodi ambapo hapo alipokuwa anakaa. Kwa hiyo kwa msanii kama huyu ni kitu ambacho for sure huenda kikawa kama si kitu cha kawaida hivi, na ni kitu ambacho for sure kinaendelea kushangaza watu wengi sana. Kwa nini wasanii wanapokuwa kwenye game wanakuwa ni watu ambao wanakubaliwa sana na mashabiki, lakini inapotokea wamepotea kwenye game wanakuwa ni watu ambao wa kuhangaika sana. Mpaka tuliona siku za hivi karibuni bwana mkubwa mwenye 20% kwa mdomo wake alitoa namba za simu akiwa anaomba yoyote yule ambaye atakayeguswa kwa chochote amchangie bwana mkubwa huyu, na alidhihirisha kusema ya kwamba ni kweli ana maisha magumu, hana maisha mazuri kama watu wanavyodhania. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilizua gumzo kubwa sana na watu walizungumza mambo mengi sana. Ukiachana na hilo, tunaona kwamba msanii mwingine ambaye alikuwa anazungumzwa katika swala zima la kuwa na hali ngumu kimaisha ni bwana mkubwa Chidi Benz. Nilikupostia habari hapo ya bwana mkubwa Chidi Benz akiwa anaomba pesa kwa bwana mkubwa ambaye ni star wa Bongo Movie. Kiukweli alipatiwa pesa shilingi 10,000 na kurudisha shilingi 4,000. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilitrend sana kuonekana bwana mkubwa Chidi Benz naye amekuwa ni mmoja wa wasanii ambao wameingia kwenye listi ya kuwa na maisha magumu sana. Kwa hiyo kitu ambacho kinaendelea kuwashangaza watu ni kwamba kwa nini wasanii wanapokuwa wamepotea kwenye game wanakuwa ni watu wa kuteseka sana, kwamba mziki hauwalipi au inakuwa ni kama vile ambazo zinazungumzwa na watu wengi kusema kwamba wanapokuwa kwenye mziki huwa wanajali sana starehe kipindi kile ambacho wana umaarufu, na kingine ni kwamba wanadai ya kwamba huenda ikawa wasanii hawa wanapokuwa kwenye game wanakuwa ni watu ambao hawapokei pesa nyingi huenda, na ndio maana wanapotoka kwenye game na kupotea basi wanakuwa ni watu wa kuishi maisha magumu sana. Kwa hiyo yote kwa yote ni mashabiki wanazungumza kudai ya kwamba huenda ikawa iko ambacho nimekizungumza hapa kinaweza ikawa sababu au chanzo ambacho kinapelekea wasanii wengi sana wanapotea kwenye game kuishi maisha magumu sana. Sasa basi tukiachana hayo ambayo nimekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, kama faida yako tu, siku ya jana kumekuwa na ripoti mpya ambayo ameitoa bwana mkubwa 20% juu ya kile ambacho kinaenea kwenye mitandao ya kijamii, japokuwa yeye mwenyewe alizungumza kwa mdomo wake kuwa ni kweli ana maisha magumu, lakini leo hii amekuja kutengua ile kauli ambayo alikuwa anazungumza kudai ya kwamba ana maisha magumu. Labda nikusogezee kitu ambacho amezungumza ndugu yetu 20% kwenye moja interview ambayo alikuwa amefanya siku ya jana kucrash kile ambacho watu wengi wanakizungumza kwenye mitandao ya kijamii kudai ya kwamba ndugu yetu 20% ana maisha magumu sana. Na ukiachana na mitandao ya kijamii kuzungumza, hii imetokana na yeye mwenyewe kwa sababu alishawahi kuzungumza kusema kwamba ana maisha magumu kwenye moja interview ambayo alikuwa amefanya na PTV Tanzania. Alipokuwa anajua juu ya maisha, alitoa namba yake ya simu kusema kwamba ana maisha magumu, yoyote ambaye anaguswa anaweza akamchangia chochote kile. Lakini tunaona siku ya jana bwana mkubwa 20% kwenye moja interview ambayo amefanya na moja media ambayo sitaweza kuitaja hapa, ametengua kauli yake na kusema kwamba ana maisha magumu kama watu wanavyomdhania. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure kimezidi kushangaza watu sana kwa mitandao ya kijamii. Labda nikusogezee mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media kwa faida yako tu kile ambacho amekizungumza, huenda ikawa hujakisikia, lakini kwa wale ambao mmesikia basi tunawaongezea tu kwenye kile ambacho amezungumza, ila wale ambao hawakusikia hivi Ndivyo ambavyo alizungumza ndugu yetu 20%. Kitu ambacho amezungumza ni kwamba ni kweli nimefilisika, lakini sikosi pesa ya kula. Nimefilisika zaidi kwenye mziki, na hali hii inatokana na watu wamebadilisha mziki kulingana na venye jinsi ambavyo sisi tulitoka nao, tofauti na taarifa zinazosambaa huko mitaani kwamba nakosa pa kulala wala sina pesa ya kula. Sio kweli. Nina mashamba Mwanza na Morogoro, nina vibanda ambavyo nimevijenga kwa pesa yangu mimi mwenyewe, lakini vile vile nyumbani kwetu nina kibanda changu pia cha kuishi, na ni kweli kupanga nimepanga, lakini swala la kupanga hili ni la muda mrefu sana, kwa sababu tokea watu wananifahamu kwenye tasnia ya muziki mimi nimekuwa ni mtu wa kupanga. Kitu kingine ambacho amezungumza kusema ni kwamba nikiamua kuwa kichaa kama wanavyotaka wao naweza kabisa nikawa kichaa na nikawa star mkubwa zaidi ya wao ambao wanafanya, kwa sababu mimi sipendi njia za mkato. Labda nichukulie tu mfano nikwambie wewe mpenzi mtangazaji ni kwamba kuna siku Freemason walinifuata, waliniomba nijiunge na chama chao ili niweze kupata mafanikio ya haraka. Mimi kiukweli nilikataa njia hiyo ya mkato kwa sababu sikupenda kufanikiwa kwa haraka, lakini huenda ikawa labda ningetaka ningeweza kufanikiwa kwa haraka zaidi ya wao, kwa sababu wao wamefanikiwa kutokana na hiko ambacho kilichokuwepo. Nitoboe tu siri ya kwamba wasanii wengi sana wamefanikiwa sio kwa wao kupenda, bali kuna nguvu fulani ambayo ipo inawazunguka, ndio hiyo ambayo inawapa umaarufu. Kwa hiyo nguvu hiyo hata mimi ningekuwa naitaka muda mrefu sana ningeipata na ningekuwa mkubwa zaidi ya wao. Kwa hiyo mimi nimegoma kuwa katika familia ya kishetani kwa sababu napenda kutengeneza mazingira ya kazi zangu mimi mwenyewe. Hayo ni maneno ambayo amezungumza ndugu yetu 20% na kusema kwamba alifuatwa na Freemason mara tatu kwamba aingie kwenye chama hicho ili aweze kupata mafanikio ya haraka na kupata jina kubwa. Kitu ambacho amezungumza ndugu yetu 20% ni kukataa kwamba hataki kupita njia za mkato. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhani kwamba hiki ambacho amezungumza ndugu yetu 20% unahisi kwamba kina mashiko kweli? Drop your comment hapo chini, tutapita nayo next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Kitu ambacho nakwambia ni kwamba mwisho wa update hii ndio mwanzo wa update nyingine kali ambazo zinazidi kutrend juu ya mastaa mbalimbali ambao wanawapenda, tutazidi kusogezea hapa. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno andika subscribe. Vile vile unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana kadri tutakapokuwa tunaposti itakuwa rahisi kukufikia habari zetu kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more.